Mambo vipi? Situko poa eh? Sawa. Hii hapa ni SyliClassicTv na time ya kujichaji ili tusikae low battery. Mimi naitwa Casby Chale. Issue ya msanii wa comedy Ebitoke kuvamia kwenye place ambayo alikuwa anaifanya Yusufu Mlela imekuwa kama topic of the week eh? Yusufu Mlela for the first time alionekana mwanadada ambaye Ebitoke alimfanyia vurugu katika place hiyo. Ilikuwa ni kipande cha Zelax, siku ambayo Aunt Ezekiel alikuwa na birthday party yake. Lakini pia ni kwa muda sasa Yusufu Mlela amekuwa akimposti mwanadada huyo kwenye IG account yake. Nafikiri wivu ndo mmempelekea Ebitoke kwenda kuangusha bonge moja la fujo katika press conference ambayo Yusufu Mlela alikuwa amewaalika waandishi kibao. Huku press inaendelea, Ebitoke from nowhere alivamia press hiyo na kusababisha vurugu ambazo zilipelekea kuharibika kwa mali za hoteli na vitu vingine, lakini mwisho wa siku Yusufu Mlela aliamua kuomba radhi kwa waandishi wa habari ambao walitokea kipande hicho.
Ah, shanichanganya mimi.
Naweza kuongea ndugu zangu? Yeah, kwanza naomba mnisamehe sana kwa kilichotokea, kwa sababu sijui Ebitoke amepatwa na kitu gani, amekuja kuniharibia kwenye kazi yangu yani. Sababu hii kazi ya muhusu wala nini hayupo wala usiki. Sasa sijui amepatwa na nini kiasi kwamba anakuja kuniharibia yani. Yani mwenyewe nashindwa kuongea yani, kwa sababu nina hasira sana. Unajua vitu kama hivi unaweza kumfanyia mtu kitu kibaya akakuharibia profile yako, si mnaelewa? Kwa hiyo yani I'm not okay yani. Yani sijui hata nizungumze nini, but nisamehe ndugu zangu. Yani naomba mnisamehe sana. Nafikiri wenyewe mmeona kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo yani so confused. Yani hata siwezi kuzungumza chochote tena yani kiasi kwamba kinaweza kikawafanya nyinyi mnielewe mimi, lakini naomba tu mnisamehe wanahabari. Najua kuna vifaa vyenu hapo vya thamani, afu yeye amechukulia poa yani wakati hakutakiwa kuwa hivi. Lakini filamu yeye haimuhusu chochote. Yani huyu kwenye kauli hajashiriki, hayupo. Hii ni filamu ya kwangu, niko mimi na PhD ambayo
Sio.
Nitamuumiza mwanangu yule mtoto.
Labda sisi tulikuwa tunataka kujua kweli ulikuwa kwenye mahusiano na Ebitoke, si ndio? Maana tulikuwa tukiwauliza na nyie majibu yalikuwa hayaeleweki eleweki. Sasa labda ungezungumzia uhusiano wenu umedumu kwa muda gani, mmeachana kwa kosa lipi mpaka amekuja leo kafanya vurugu kama hizi. Hapo tunataka ukijua.
Na analaumu umemharibia maisha. Kuna kitu kikubwa kakufanyia, labda ndio maana mpaka kama uvamie mkutano wako.
Umemharibia maisha. Labda
Hamna chochote alichonifanyia. Kikubwa tulikuwa tunafanya tu kazi, mahaba marhaba na Swahili Freaks. Of course kuna vitu vingine vinaweza vikatokea wakati mwingine, si unajua kama mwanamke na mwanaume, lakini not that much serious kusema eti yeye anaweza kaja kanifanyia hivi, kwa sababu hata hivyo yeye mwenyewe ana mahusiano yake, umeshaona, ana mtu wake. Sasa inakuwaje anakuja ananifanyia mambo kama haya wakati mimi nisha move on? Sisi tushafanya kazi, kazi imeisha, tushamalizana, lakini nashangaa bado tu shobo zinakuwa kama nyingi, anakuja kuniharibia katika vitu vyangu. Kiukweli
mlivyokuwa mkifanya zile kiki zenu, yeye alikuwa anajua kweli anachukulia kweli serious ni kiki serious, au wewe mwenzako ameingia kwenye relation serious, wewe ukawa unachukulia kiki, ndo matokeo yake haya.
sisi hatukuingia kwenye kiki, of course haikuwa kiki, lakini kazi tunaofanya kutokana na combination yetu ndio ikaleta mambo yote haya. Understand, automatically tu uweze ukatengeneza kiki. Lakini kuna vitu vingine mtu unaweza ukavifanya vikatokea tu wenyewe, vikaja vikatokea tu. Unaelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo ilivyokuwa vile ikawa vile kikawaida tu, lakini labda yeye amechukua yuko serious ndio ameona kama hivyo, lakini hamna kitu kingine chochote yani zaidi ya hivyo.
Kwa hiyo wakati mkiwa kwenye relation, wewe ulikuwa na mtu wako na yeye alikuwa na mtu wake.
Yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu. Sasa inakuwaje tena tunafanya mambo kama haya? Tutakuja kufungana hapa, tuharibiane profile, ndio vitu ambavyo anavitaka yeye. Alafu mwisho wa siku inakuwaje?
Kwa baby mama wako ndio huyu hapa ambaye amefanyiwa nanilili varagasi, si ndio?
Huyu ni mtu wangu wa karibu, naye pia ni rafiki yangu, lakini pia ni mtu wangu wa karibu.
Sasa hapo msipoanikaga, msipowekaga wazi ndio inakuwaga shughuli.
Msipowekaga wazi, huyu naye atakuja atamfumua mwingine.
Msipoweka wazi ndio inakuwaga haya. Bora watu wajue kama ndo mtu wako then yeah.
Of course ni mtu wangu wa karibu, yani rafiki mpenzi wa karibu.
Okay, kwa baby mama mwenyewe yupo.
Yaani huyu ni mtu wangu wa karibu ambaye tunafanya naye kazi, rafiki yangu wa karibu, lakini mimi na mahusiano yangu yani, umeshaona. Kwa mwisho wa siku yani naweza nikaongea vitu ambavyo vikaniharibia katika future yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo tunachoomba tu wanahabari mnisamehe kwa kilichotokea na naomba tu mnielewe.
Sawa, Yusufu, yule dada amepigwa na huenda ameumia, sijui labda lakini hospitali, lakini kuna baadhi ya mali zimeharibika. Je, utaratibu kupeleka polisi au kufanyaje?
Ndugu zangu, baada ya meeting nitaomba tuzungumze mimi na nyinyi kwa chochote, kwa sababu mimi ndo nimewaita, si yeye wala si Ebitoke wala si nani.
Kwa hiyo tutazungumza, tutajua jinsi gani tuna sort ili mambo yaweze kuisha, lakini mwisho wa siku mimi nitajua jinsi gani ya kudeal naye Ebitoke na nitajua hatua gani nizichukue, kwa sababu wakati mwingine unaweza kufanya maamuzi ya hasira ukaharibu zaidi. Kwa hiyo nahitaji ni relax kwanza ili niweze kufikiria kitu gani cha kufanya, lakini all in all nitaomba tuzungumze private tukishamaliza hiki kikao, ili tujue jinsi gani tunafanya ili tuweze kusaidiana kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu unajua nia na madhumuni tuifanye tasnia iwe kubwa. Sasa tukiwa tunadidimizana labda kwa vitu vingine vilitokea kipersonal, itakuwa mtihani kidogo. Kwa mimi nilikuwa nahitaji time kidogo nikae, alafu nifikirie, alafu baadaye nitatoa tamko kitu gani cha kufanya baada ya hili tukio kutokea.
Yule mvulana aliingia na Ebitoke hapo ni
Yule meneja wake yule anaitwa Kitenge, shobo shobo sana yule. Yule ndo ajifanya kama anamuongelea ongelea. Yaani si unajua kimbele mbele wale kimbele front. Yaani yule shobo shobo hana lolote. Si unajua naye anataka aonekane kupitia Ebitoke. Ushanielewa? Yaani wote ndio vile yani. Kwa hiyo mimi wale mimi nitadili nao na najua jinsi gani ya kudili nao.
Yeye anasema ni kaka yake, yaani ni kaka yake.
Hawana lolote, sikute wenyewe wanapigana miti, hawana lolote yani. Wanazingua. Wanazingua mwanangu. Jamani nisamehe sana nda, yani siwezi kuendelea kuongea.
Nani Mlela, wasanii wakubwa kama nyinyi waga wanakuwa na mabouncer. Tunachekaga Diamond anakuwa na mabouncer wengi. Lakini leo una bouncer mmoja na inaonekana kabisa leo hapa kapigiwa ngumi. Hii imekufunza nini?
Da, imenifunza kitu kikubwa kiukweli, na nimeona sasa umuhimu wa kuwa na mtu wa kuweza kukuguide. Nimeona nitakuwa ni muhimu sana kuwa na mtu zaidi ya mmoja, kwa sababu wakati mwingine huwezi kujua tukio gani linaweza likatokea ghafla. Sema tu natanguliza msamaha ndugu zangu wanahabari, mnisamehe sana kwa hili tukio.
Labda before hujafika hapa, Ebitoke uliongea naye kidogo?
Siwezi kuongea naye, sina mahusiano naye tena sasa hivi, tushamalizana mimi na yeye. Utanielewa. Labda yeye tu mwenyewe kajipanga, kwa sababu nilitangaza sana, labda kajipanga kuja kuniharibia. Umeshanielewa? Na kwa vyombo vya habari kama hivi, kama usikute ndio hivyo, huwezi kujua.
Lakini kitu kingine nafahamu, na tangu mlipokuwa hapo mwanzo mpaka mlipokuja kuachana, bado mnafanya mawasiliano?
Hapana, yeye ana mambo yake na mimi nina mambo yangu sasa hivi. Yeah.
Labda kilichowafanya nyinyi mpaka kila mtu akaseparate na mambo yake, kuna ugomvi wote ulitokea mkagombana au?
Sikuwa nafanya kazi, kazi ilipoisha maana yake mambo mengine yanaendelea, kila mtu anaendelea na issue zake, kwa sababu yeye ana mahusiano yake, hata mimi na mahusiano yangu. Kwa hatuwezi tena kuendelea kwa karibu, lakini tulikuwa karibu, tulikuwa tunafanya kazi na mambo mengine yanatokea, si unajua tena.
Anajirudia maliza.
Maliza jamani, yani nahitaji break. Nashukuru ndugu zangu, yani.